Hakuna madhara mengine yoyote yatakayotokea.
Na Baraza la Kitaifa la Ushauri la Waislamu nchini Kenya, KEMNAC, limempa Rais makataa ya siku 90 kumfuta kazi Jaji Mkuu Martha Koome na majaji wengine wote waliotoa uamuzi wa kuunga mkono ombi lililowasilishwa na kundi la wapenzi wa jinsia moja LGBTQ. Mwenyekiti wa KEMNAC Sheikh Juma Ngao amesema majaji wanapaswa kuachishwa kazi zao na kuruhusu nchi kupitisha sheria zitakazotungwa na bunge kama zile za bunge la Uganda. Ngao alisema Kenya haiko tayari kufuata kile ambacho wageni wanajaribu kulazimisha. Alisema walio tayari kumkumbatia LGBTQ wanapaswa kuhamia nchi zinazowaunga mkono.
Tukiwa la kitaifa,
Assalamu alaikum warahmatullahi.
muondoe mamlakani Martha Koome na wale majaji wote walioshirikiana kusema vyama vya mashoga ni ruhusa kusajiliwa Kenya. Ukishaondoa mahakamani washtakiwe. Wakishtakiwa, bunge la Kenya ifanye kama Museveni, kuwe act of parliament ya kupiga marufuku ushoga, ubasha na msago Kenya, kama Museveni alivyofanya. Lakini hii yako Mheshimiwa Ruto ya kwenda public rally useme katika utawala wangu ushoga haikubaliki, halafu mahakama kuu yasema vyama vya mashoga visajiliwe, nani anasema kweli William?
Tunaporuhusu uchafu kuendelea, basi tusubirini na nchi kuangamia. Angalieni, si hatusemi kwamba yanaotokea maafa katika nchi nyingine hivi sasa ni kwa sababu uchangiaji wa nini, wa maasi, lakini hata Qur'ani yatuambia wama aswabakum min musibatin fabima kasabat aidikum, yanaowapata katika matatizo au mitihani au machafuko au dhiki au matatizo yote, basi yamechangiwa na mikono yenu. Ni Qur'ani yasema hivyo. Na hakika pia katika Biblia kuna maneno yanazungumza hivyo hivyo, ikiwa yanahusiana na mambo yanavyokwenda. Nchi zinazoendelea na zilizokuwa zipo kama Libya, tumeona juzi juzi kulivyoharibika. Tumeona Morocco, nchi iliyo na utajiri ambao yasaidia mara nyingine mpaka Kenya. Juzi kumetokeza mtetemeko, leo watu wamepoteza maisha yao wengi, kubidi mpaka sehemu nyingine wasaidie. Tuangalieni na sisi haya tunaoyafanya machafu, Mwenyezi Mungu anashindwa kutuadhibu.
Mtu mmoja amekufa maji kwenye maporomoko ya maji ya Gicheru kaunti.